Mkoani Tanga katika wilaya ya Pangani kumeanzishwa kampeni mahususi ya kuvitangaza vivutio vya hifadhi ya Saadani ili kuchochea ongezeko la idadi ya watalii, kulifungua kiuchumi zaidi eneo hilo na kuiongezea nchi mapato, kama anavyotueleza Mariam Shedafa.
Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi ambazo zinapatikana hapa nchini, ambapo ipo katika mikoa miwili, Pwani na Tanga, na ina upekee wa aina yake kutokana na kwamba ndio mbuga pekee Afrika Mashariki na Kati ambayo inapakana na bahari.
Hifadhi hii wakati inaanzishwa mwaka 2005, tulipokea wageni takribani 3,400, na mpaka sasa hivi huduma za utalii, miundombinu imeendelea kuboreshwa. Mpaka sasa hivi tunapokea wageni 29,000 kwa mwaka. Kwa hivyo unaweza ukaangalia tangu tulipotoka mpaka tulipofikia, kati ya wageni 3,400 mpaka sasa hivi wageni 29,000, unaona ni hatua kubwa sana, na hii inatokana na juhudi kwanza za Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA kuweka miundombinu na kuendeleza vivutio vipya ili wageni wanaokuja waweze kupata ladha tofauti tofauti ya hizi huduma za utalii.
Kama tunavyofahamu, Hamisa Mobeto anafuatiliwa na watu wengi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini tu ukiangalia mitandao ya kijamii Instagram ana followers zaidi ya milioni 10 plus. Kwa hiyo tunaamini atakapotangaza mbuga yetu hii, basi tutapata wadau wengi wa ndani na nje ya Tanzania kuja kutembelea hifadhi yetu ya Saadani.
Katika ile Big Five ya wanyama hapa Big Four yote inapatikana. Let's say simba, tembo. So ni pazuri sana, and then tumeenda pia kwenye mto jana, tumeangalia mandhari ni nzuri sana sana sana. Nadhani wasanii wengi hawafahamu pale, lakini sasa hivi watapata habari, watakuja kushuti video nyingi sana za nyimbo zao huko. Kwa hiyo ni pazuri sana.
Hifadhi ya Taifa ya Saadani ina ukubwa wa kilomita za mraba 1100 na ni ya 15 kwa ukubwa kati ya 21 ambazo ziko chini ya TANAPA. Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.